Hey guys, assalamu alaikum, karibuni tena. Na kama unavyoona hapo nilikuwa kilo 87, yani karibu kufikia kilo 90. Nikasema hapana, hapa lazima kuna kitu kinahitajika kufanywa. Basi nikachukua maamuzi na nikafanikisha kupunguza kilo 10 ndani ya mwezi mmoja. Jamani, kupungua sio rahisi. Kama unavyoona hapo nilikuwa kibonge, yani big mama. Baada ya hapo nikakuwa kiportable, yani kama unavyoona hapo katika video. Kwa hivyo leo tutaongelea baadhi ya vyakula ambavyo unavyotakiwa kuacha ili kuweza kupunguza mwili wako ama kufikia malengo ambayo we mwenyewe unayoyataka katika kupungua mwili wako. Na yote inatokamana na chakula, vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi, na ikiwa umechagua maisha ya healthy lifestyle, basi utakuwa uko katika mstari sahihi. Lakini ukiwa unakula tu bila mpangilio wowote, basi lazima mwili utakuja. Mwili unakuja katika chakula. Mwili unatokamana na chakula unachokiweka mdomoni. Kama unavyoona nilikuwa kibonge, nilipopungua mpaka kasura kangu kaka reduce. Hapo najishaua jamani, kutoa kilo 10 katika mwili si mchezo, si rahisi kabisa sana, inahitaji moyo wa hali ya juu. Twende moja kwa moja tuangalie vyakula ambavyo unavyohitaji kuvitoa ili kupunguza mwili wako. Kwanza kabisa tunapenda sana sana chapati. Jamani, chapati si nzuri, ngano si nzuri sana. Na njia nyingine ambayo nilotumia kupunguza mwili wangu, nilikuwa natumia ile intermittent fasting. Nafunga kwa masaa kadhaa alafu nafungua na kula kwa masaa kadhaa. Kwa hivyo leo tutaongelea kuhusu vyakula tu ambavyo havitatikaniwi ule. Kwa video nyingine tutaongelea vyakula ambavyo unavyotakikaniwa kula pia na video zake kama hivi. Kitu chingine unachotakiwa kuacha ni sukari. Sukari ni adui mkubwa sana katika kupunguza mwili ama katika maisha yetu ya kawaida pia. Yaani unachotakiwa ni kucount calories zako unazokula kwa siku. Na kitu chengine ambacho tunakipendea sana haswa kwa muda wa usiku, tunapendea sana kula chipsi jisahani kama hivyo, mwenyewe najipiga bila hata wasiwasi. Kitu kingine ni kama hicho hapo, yani hizi ndo zilikuwa my favorite. Nilikuwa siwezi kuacha kaimati, tambi, viazi karai, lakini nikajitahidi sana. Vitu kama hizi madonasi, wali unatakiwa uwache. Keki keki kama hizi pia unatakiwa uwache kula, yani wacha ngano, sukari, utapata matokeo bora. Usisahau kusubscribe na kwa video.